Mimi niwaombe mfanye chaguzi nzuri. Watakuja wengi kuwahubiri. Mwingine tulimtegeshea mtego kule Singida, alitutoroka, nafikiri alijua. Alikuwa amekaa kwenye gesti moja hivi, amesubiri watu wa kutoka kule kanda ya ziwa, ametoroka na bahati yake. Kwa hiyo huko alipo, najua humu hayumo, message hii aipate, ambaye siku nyingi anajifanya msemaji wa chama cha walimu, na bahati nzuri namfahamu vizuri. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, mchague watu kwa ajili ya maslahi mapana ya walimu. Na saa nyingine mkitaka kushinda na kuwin, mnaweza mkatumia juu cha idea. If you want to win an enemy, join him, work within him to destroy him. Mapambano mara nyingi huwa hayafanikiwi. Unamkuta mtu anazungumza mpaka mishipa imepasuka, lakini anachopigania kumbe kuna hela ameahidiwa fulani. Acheni viongozi wa namna hiyo. Mimi nataka kuwahakikishia kama tulivyoanza katika ukurasa huu, na wiki chache zinazokuja tunaingia mwaka mpya, tuanze ukurasa mpya wa walimu na serikali. Niwaombe uongozi mliopo, hebu pitieni haya mchambue vizuri madai ya walimu katika mikoa yote ambapo mmezungumza ni 25 bilioni. Chambueni muwe na uhakika, na kila kiongozi wa mkoa asaini. Kama imeanzia kule wilayani asaini, walimu wake wanaomdai asaini, wa mkoa naye asaini. Mfike ninyi mnaoongoza hii chama cha walimu msaini, na wewe katibu usaini. Unatoka Kigoma, si ndio? Wamugabo asumbie mwana. Alafu kama mtakuwa mmeridhika nayo, myapeleke kwa waziri mkuu. Lakini yakiwa yana uongo, na kwa sababu mtakuwa mmesaini, nataka tuambizane tu ukweli, kama atakayekuwa amesaini ni wa mkoa fulani na aliaminisha akasaini, huyo ndiye nadili naye. Kama ni wa wilaya fulani, kama atakuwa amesaini, huyo ndiyo nadili naye. Lakini na ninyi viongozi mtakao kuwa mmesaini, sitawaacha salama. Kwa hiyo kama tunakubaliana hiyo in principle, mimi nawaambia madai yote haya ya bilioni 25, najua mkifanya ninyi uhakiki yasifike huko. Haiwezi kachukua mwezi mmoja, nitayalipa yote. Lakini yawe ya ukweli. Kwa sababu hata yule aliyekuwa anadai bilioni 1.7, mwingine alikuwa anadai ngapi yule wa Bagamoyo? Ni mwalimu mstaafu. Tena mama ukimwona ni very innocent. Lakini wameshamjazia kule. Kwa hiyo inawezekana mkawa na madai, wewe ulidai, unadai milioni 1, zimeongezwa na wengine kule zikawa milioni 10 au milioni 100. Kwa hiyo niwaombe.